Polisi walipata habari za kijasusi kwamba kuna mshukiwa mmoja wa ugaidi aliyekuwa ameabiri basi lililokuwa likisafiri kuja Nairobi kutoka Mombasa. Bila kupoteza wakati, wakaliwekea mtego basi hilo na baada ya ukaguzi wakafanikiwa kumnasa mshukiwa huyo. Mshukiwa huyo alipatikana na guruneti moja, bastola, mitambo ya darubini, mtambo wa kiteknolojia wa kubaini mahali kwenye ramani, mtambo wa kuzuia bunduki kutoa mlio na simu mbili za mkononi. Mshukiwa huyo amepokezwa kwa kikosi cha kupambana na ugaidi ambao amemzuilia ili kuwasaidia katika uchunguzi wao. Yadaiwa mshukiwa huyo alikuwa na lengo la kusafirisha vifaa hivyo hadi Nairobi kwa nia ya kutekeleza mashambulizi. Jiji la Nairobi limeshuhudia msururu wa visa vya mashambulizi ya kigaidi na kufanya taasisi za usalama kulazimika kuwa macho kila wakati. Mwanzo wa mwezi huu, mtoto mmoja aliaga na wengine wanane kujeruhiwa baada ya shambulizi la guruneti katika kanisa la St. Polycarp katika mtaa wa Ngara hapa Nairobi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.